Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Miundombinu, wajibu wake kama nilivyosema mwanzo ni kuisimamia na kuishauri serikali kwenye masuala ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Na kwa ziara hii tumekuja mahususi kwa ajili ya mawasiliano. Labda niseme tu kwamba kwa ujumla kamati imetembelea mikoa karibu 22. Makundi yako mawili, tumetembelea mikoa karibu 22, lakini tathmini ya jumla ni kwamba mawasiliano ni mazuri, ni ya kujivunia. Watanzania watembee vifua mbele, ni ya kujivunia. Ziko dosari ndogo ndogo za baadhi ya makampuni kutotimiza wajibu wake, na hasa kwenye fedha ambayo serikali imetoa. Na hapa nimesema kwamba TTCL inaongoza kwa kutotimiza wajibu wake kwenye fedha ambayo imetolewa na serikali. Inakera kweli. Na maeneo matatu manne TTCL wamepewa zaidi ya 2 years, miaka miwili iliyopita, lakini hawajatendea haki fedha ya serikali. Kwa tuombe sana sasa wote sasa hii ni rai kwa wote. Ukipewa fedha ukasaini mkataba, kimbizana, kwa sababu maendeleo ni vita. Lazima ukomboe wakati. Kitu ambacho ulipaswa ufanye leo, ukifanya kesho umeshakosea, hata kama umekifanya. Lakini kama ulipaswa ufanye leo ukafanya kesho, umeshachelewesha. Nani atalipa gharama ya ucheleweshaji wa maendeleo huo? Kwa mfano, kama umesaini mkataba 2015 ukawachelewesha wananchi wa Mwanza au sehemu yote ya wananchi wa Tanzania kwa miaka miwili, utalipa hasara ya kutokuwa na mawasiliano kwa miaka miwili, utalipa na fedha ulishapewa. Ndio maana kamati ya Bunge ya Kudumu ya Miundombinu inawaasa sana makampuni, kila fedha mnaopewa na serikali hakikisheni ya kwamba mnatumia fedha hiyo kwa kutimiza malengo yale ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana shirika letu, kampuni yetu ya TTCL na shirika la umma hili ni lazima lihakikishe kwamba kila mara ambapo serikali inatoa fedha kwa ajili ya mawasiliano, basi na wao wanamunga mkono rais kwa vitendo. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kumuunga rais kwa vitendo nje ya kutekeleza kila ambacho wewe unatakiwa utekeleze ili yeye afike anakotaka. Sasa rais anataka tufike uchumi wa viwanda, uchumi wetu uongezeke. Nguzo za uchumi mojawapo ni miundombinu. Hasa miundombinu kwa namna hizo tatu zote nilizosema, kwa maana ya usafiri wa barabara, reli na anga, lakini miundombinu kwa maana ya mawasiliano, lakini pia miundombinu kwa maana ya uchukuzi, kwa maana ya bandari na bandari zote. Ni vitu ambavyo ni nguzo kubwa, na ndio maana serikali imepeleka fedha nyingi kwenye kuanzia bajeti ya mwaka 2015 16 na pia 16 17 na sasa tunakwenda 17 18. Fedha nyingi imepelekwa kwenye miundombinu kwa sababu tunajua kwamba ndiyo nguzo ya uchumi wetu. Mambo matatu ni ombe kama rai. La kwanza, niombe wananchi wa Tanzania kwanza, kila ambapo mnara umewekwa wawe ni walinzi, kwa sababu ulinzi wa kwanza ni wananchi wenyewe. Hilo la kwanza. Ulinzi, tafadhali sana wananchi wa Tanzania, mtoe ulinzi kwenye kila mnara ambapo umeweka, kwa sababu ulinzi huo ni muhimu, kwa sababu fedha ni ya serikali. Hata ukiona wanajenga Vodacom, ukiona wanajenga Zantel, ukiona wanajenga HALOTELI, wanajenga Tigo, wanajenga TTCL na makampuni mengine, fedha ni ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inayotoa fedha hizo. Hilo la kwanza upande wa wananchi. Lakini la pili upande wa wananchi wa Tanzania wote, muunge mkono rais wetu Magufuli kwa sababu anaumiza kichwa na anatumia muda mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo Tanzania yanapatikana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.